Jamani, ni wakati wa chumba cha mwari na wiki imeanza hii hapa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Jumatatu safi kabisa ya Januari 23. Somo yako mtu mwenye mwili wake, jitu la miraba yake, niko hapa nimetulia, wala sina shaka. Leo nataka nizungumze na wanawake wote, hasa kuna wale ambao Mwenyezi Mungu kawapa jaala, kawajaali ya ndoa. Jamani, mwanamke, ule muda wako wa ziada tumia vizuri. Mwanamke jitume, mwanamke fanya kazi. Unajua ukiangalia katika taratibu, unajua mwanaume ndo anatakiwa kuwa provider, kuhudumia familia. Sasa kwa sababu mumeo analeta kila kitu, anakupa mahitaji yake, sio wewe tena ndo ukae mwenzangu kama vile kitanda kinasubiri kuhamishwa magharibi, kinasubiri kuhamishwa labda kiwekwe dirishani, kinasubiri kuhamishwa mama kiweke kati. Hapana, usiwe kaa kitanda shoga yangu. Jishughulishe unapokuwa nyumbani. Fanya shughuli ndogo ndogo pale nyumbani, fanya usafi wa nyumba wako, eka vitu vizuri pale ndani kwako, weka mazingira safi pale nyumbani kwako. Lakini mwingine akiona anaua muda tena, mumeo kafanya kumtengenezea wepesi, amemletea wasaidizi, yeye tena mama ndo anakaa, anakwenda kwenye nyumba za watu, anakwenda kupiga soga mdomo na yeye mama yeye na mdomo, anajikuta anatenda dhambi ambazo wala zilikuwa si za kwake. Kwa hiyo kufanya kazi pia ni jambo la kheri. Sisi tunaambiwa wanaume watu hangaikie, watu tafutie, lakini haina maana kwamba ndio ubweteke. Na ukikaa bila kufanya kazi, chanzo cha vitu vingi, chanzo cha maradhi, chanzo cha fitna. We angalia wambea mbea wengi, angalia watu wengi wafitinishaji ni wale ambao hawana shughuli. Yeye kuanzia jua limechomoza mpaka linazama amekaa tu, yupo tu, anamwangalia nani kapita, nani karudi, nani kaenda, nani kabaki, kwa sababu ana shughuli ya kufanya, anajikuta anaingia kwenye usengenyaji.
Iko kibarazani mpaka kanga inatoboka kwenye makalio. Mm.
Hii ni kwa sababu ya hauna nini, hauna shughuli za kufanya. Sasa jiepushe na dhambi za kusengenya, jiepushe na dhambi za fitna. Tafuta shughuli, fanya, jishughulishe, jiweke bize, ili watu wakiwa wanateta yao, wanasema umbea yao wao, wewe yaka mwenzangu upo bize na shughuli zako, unamsaidia mumeo kuingiza kipato. Tena sio wewe mama mdomo, mama unaupepeta mdomo, unaupepeta mdomo, mama jua likizama hapaeleweki. Acheni habari hizo, acheni dhambi zingine nyewe tuzikatae.
Kwa kweli jipunguzie, jipunguzie.
Jiepushe dhambi ndogo ndogo, si unaelewa? Dhambi zingine jipunguzieni, mumkoseshe kazi hata ushetani. Nimemaliza mimi, sitaki hata kusema sana. Mimi naitwa Yusta Msowoya la Super Presenter, somo mwenye mwili wake, jicho la miraba miwili, kimo cha Hashim Thabiti. Unanipata Instagram Yusta Msowoya la Super Presenter, Facebook follow page yangu Yusta Msowoya, somo mwenye mwili wake.
Asha Omar hapa, nimejaa tele ndani ya nyumba. Instagram na Facebook napatikana kama Asha Omar. Mi sina la ziada, tukutane kesho panapo majaliwa.